Baadaye hapa baada ya kufanya uasi ule akasema pamoja na yote ni mzalendo, lakini jamaa hatamwacha.
Mimi nilizungumza hivyo Putin.
Ulimgusia Prigozhin, ngoja kidogo mkuu, unge mkono kwenye vitu vyako. Ulimzungumzia yeye, ukasema nani asipojirekebisha yule bosi wa Chelsea aliondoka, ataliwa kichwa.
Mm. Ndio.
Leo hii tunamuona jamaa kaondoka. Kwa hiyo nasikiliza bosi wa Chelsea. Pia ulikuja ukatabiri kitu kimoja ambacho nakukumbusha, huenda kwamba kwa umesahau labda, kwa sababu kuna vitu vingi unavitabiri pia.
Mm.
Ulisema kwamba Putin alivyosema kwamba hizi nchi kwamba yote atakayeingilia atajuta za kunya nchi ya Ukraine. Kweli viongozi wengi wa nje wakaanza kuanguka.
Mm.
Sasa hivi ameanza kuangusha kwenye swala la uchumi, kwa maana ameanza kuziba mirija ya Afrika.
Mm.
Kwa hiyo unaona Ulaya wanavyoanza kuhangaika. Vyote hivyo vitabiri kwamba jamaa anakwenda kuangusha uchumi wa dunia.
Mm.
Mwaka jana ulitabiri kukosekana kwa dola na watu wajiandae, dola itashuka sana sana na haitapatikana.
Mm.
Ni mwaka jana mwezi wa 12, 11, ikiangalia baada ya clip yako uliongea hivyo. Kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana ulianza kuzungumza hiyo vitu sana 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 kwa mapana sana kwamba dola itashuka, uchumi utaanguka hivi.
Mm.
Utaona kama dola haina thamani, kwa sababu haitakuwa inapatikana, na kwa sababu wajamaa wanapita makaratasi sana yatawazidi namna ya kuya control.
Mm.
Vyote hivyo umetabiri kaka. Tuendelee. Nilikuwa nakupongeza tu kwenye hilo, nikaona nikupigie simu kwa kweli umetabiri vyote vinaweza kutokea kaka. Yaani uchambuzi wako umeenda kwenye, umepita kwenye mshipa ambao unapatikana, ndio maana watu wajivunia sana kuwa na wewe mzee.
Ndugu yangu, mimi nimetabiri mambo mengi.
Ulisema vita Ukraine kwenda kuharibu uchumi wa dunia, dola zitapatikana especially Africa. Kweli imetokea hiyo kitu. Imetokea sana, imetokea sana, imetokea ulitabiri sana. Ukatabiri baada hiyo pigo ilikuingilia tu ile nchi ya nani ile ya kumsumbua nani, akapata kichwa akamsumbua Mheshimiwa Putin, akasema jamaa hatakaa, ataliwa kichwa tu.
Putin. Mm.
Leo imetokea. Naam mkuu, tuendelee. Upande wako.
Na nikasema kwamba watu wengi huwa wananisikiliza, kuna wengine huwa wananielewa vibaya, wachache wananielewa vibaya, lakini wale ambao wenye akili timamu na ufahamu ambao upo vizuri angalau, basi huwa wananielewa vizuri sana.
Ndio.
Baada ya ile tukio mimi nachambua kwa mapana yake, nachambua yani mimi nachambua, nakupa wewe option.
Ndio.
Nakupa wewe msikilizaji option, nakupa uwanja pia wewe msikilizaji kutafakari pia. Kwa sababu lile tukio watu wengi walisema kwamba lile tukio limepangwa, mimi nikasema hapana.
Yes. Ulikataa, ukasema
Mimi nikataa mwanzo mwisho kwamba hamnaga hiyo michezo Urusi. Urusi hawanaga michezo ya kupanga panga matukio.
ndio, ndio.
Nikasema hiyo swala ndugu yangu haliwezekani na hiyo ni hapana. Wakasema hapana, ni imepangwa, ni propaganda. Nikamwambia haijapangwa, wale watu walikuwa wako kweli kwenye mgogoro.
Na ulisema.
Watu wengi nadhani hapo hawakunielewa. Nikamwambia ule ni ugomvi halisi. Yaani ule ni ugomvi
Ukasema halisi.
ni ugomvi halisi.
Ukasema
Sasa malizia hapo.
Uliingia ndani zaidi, ukataja mpaka makamanda ambao walihusika kwenye swala hilo, na kweli sisi hawapo hawaonekani.
Wale makamanda na juzi mimi hapa nadhani kama wiki moja imepita,
Ndio.
nilikuwa naongea na Mwakilembe nikamzungumzia huyu Dmitry Utkin.
Ndio.
Dmitry Utkin mimi nimemzungumzia, lakini watu sio wamfahamu, lakini mimi nilimzungumzia kama dakika 3 hivi.
Ndio, ulizungumza.
Nikasema Dmitry Utkin ndio aliyehusika na kuisimamisha Donbass mwanzoni kabisa 2016 17. Ni Dmitry Utkin ndio aliyesababisha yale majimbo akajitenga.
Ndio.
Na alikuwa ni kamanda mpendwa sana wa Vladimir Putin, alipendwa sana mpaka ikafika sehemu akasema ni is untouchable. Yani Dmitry Utkin ni untouchable. Na Dmitry Utkin ndio aliyehusika pakubwa na utunguaji wa ndege ya Malaysian Airlines ile Kuala Lumpur ile. Umeona?
Okay, sawa sawa.
2014 yeye ndio aliyehusika. Lakini baadaye Dmitry Utkin baadaye akaona Putin anakosea sana.
Ndio. Ndio.
Dmitry Utkin baadaye akaanza kuleta songo mbingo, akaanza kuikosoa serikali ya Urusi. Putin akawa anamwangalia, akawa mgusi kabisa. Yule Putin ni mtu ambaye nilikuwa namwambia jamaa wangu mmoja hapa kwamba polisi wanaweza kuchukua wanajeshi wakakupeleka mbali polini kabisa huko,
Ndio.
alafu baadaye wakakwambia shuka. Shuka, wakakwambia shuka uende, tumekuruhusu, tumekuacha bwana, wewe si umeshinda.
Okay.
Polini huko.
Polini huko. Yaani wewe umekamatwa huko mjini, unashangaa wanakupeleka polini huko. Alafu nakwambia bwana shuka bwana. Wewe bwana si umetushinda bwana. Wewe nenda.
Kwa sababu sasa hivi
Ukishuka sasa, ngoja nimalizie. Ukishuka ukienda wanakumaliza. Alafu kumaliza wao wanaondoka zao. Hiyo kesi itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana. Sasa Vladimir Putin ni mtu ambaye na Urusi ukirejea historia, nimekuwa nikizungumza kwenye grupu nawaambia watu wa kwamba Urusi waliwahi kumuua mtu mmoja anaitwa Leon Trotsky. Leon Trotsky yeye aliwahi kuwa ni mtu ambaye alipewa kazi kubwa ya kuunda kikosi cha Red Army cha Urusi. Ndio kikosi ambacho kilifanya mapinduzi mwaka 1917. Hicho kikosi hatari kiliundwa na mtu ambaye alikuwa ni jambazi nchini Ukraine, alikopwa. Yaani Trotsky alikopwa, bwana njoo tusaidie kufanya mapinduzi huku.
Ndio.
Wakamtorosha gerezani, wakaenda kumpa kazi ya kuunda kikosi hatari cha kuipindua serikali ya Nicholas II.
Ukraine.
Umeona? Sasa Vladimir Lenin akampenda sana Trotsky, akamtunza, akampa nafasi kubwa sana ndani ya Kremlin. Nakumbuka Trotsky kwa asili ya kuwa Mrusi, ila kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa mchango mkubwa aliyofanya, akampa nafasi kubwa sana serikalini. Umeona? Alivyokufa Vladimir Lenin 1924, sawa?
Ndio, sawa.
Alivyokufa 1924 Lenin, Trotsky akawa amepotea, akawa rafiki yake kipenzi amekufa sasa, akawa hana nguvu. Alipokuja kuingia madarakani Joseph Stalin 1924 hiyo hiyo, hakumpenda sana Trotsky. Akapanga njama za kumuua kwa sababu Trotsky alikuwa ni maarufu sana ndani ya Bolshevik Party. Sawa? Leon Trotsky amefanya kazi kubwa kuikomboa Urusi, lakini sasa anatakiwa auawe kwa sababu ya umaarufu ambao ameupata ndani ya chama hicho. Baadaye Trotsky akakimbilia polini ndani ndani kabisa kwa Urusi, wakamfuata. Akakimbilia Ulaya, kwa kuna Ulaya kule atakiwi. Akakimbilia Amerika ya Kusini. So Amerika ya Kusini ndiko ambako ulikuwa ni sehemu salama kwa kukimbilia kwa miaka hiyo.
Ndio.
Sasa baadaye Joseph Stalin 1940 akamtuma mtu, akatuma majasusi wakaenda wakamuua.
Okay.
Tumeelewa hii kesi ya Prigozhin. Na jana kwenye grupu nimeizungumzia hivi hivi, nikasema haya mambo Nikasema haya mambo mimi nikasema mimi kwangu mimi Prigozhin hata akifa leo mimi simdai.
Tulizungumza ile audio. Okay.
Nilizungumza jana, mimi simdai akifa hata leo. Mimi simdai Prigozhin. Umeona? Simdai hata kidogo, kwa sababu mtu kulingana na kitabu kimoja ameandika James Monroe amesema kwamba mtu aliyekamilisha majukumu yake hapa duniani hata akifa ni sana amepumzika.
Ndio.
Sio, umeelewa? Sasa hii kesi, na mwanzoni mwaka jana niliandika makala inasema kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu.
Naam, sawa sawa.
Hiyo makala ninayo na niliandika mwaka jana.
Ndio.
Na wahusika wakubwa na ile ndege ambayo imecrash wanasema yumo alikuwa Prigozhin, bado mpaka sasa je, nani serikali ya Urusi haijatoa taarifa kama Prigozhin amekufa mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi
hawajatoa taarifa hizo kama amekufa. Ila vyombo vya habari na taarifa za vyombo vya habari vya kwao wao wenyewe ndio vimekiri kwamba Prigozhin amekufa. Wanasema kwamba kuna ndege mbili, ndege ya kwanza imeenda imetua Moscow.
Ndio.
Ndege ya pili ndio imekuja kupata ajali huko chini za polisi huko, lakini ndege ile wanasema imepigwa risasi.
Ilipigwa?
Imepigwa risasi aidha kuna zile risasi zile kubwa zile.
Ndio.
Wakasema aidha ndege hiyo ilikuwa na mlipuko, au ilikuwa na kitu chenye mlipuko ndani.
Ndio.
Sasa wahusika wakubwa ni nani? Muhusika namba moja kwangu mimi ni Urusi mwenyewe.
Ndio.
Aidha kwa kushindwa kumtunza, kwa kushindwa yaani kwa sababu kule kuna mifumo ya ulinzi ipo ya kutosha.
Ndio.
Risasi zinaendaje? Ndege inalipukaje? Muhusika wa pili ni Ukraine mwenyewe. Kumbuka Ukraine ana magaidi huko Urusi.
Okay.
Ukraine na nilizungumza siku moja, Ukraine ana magaidi wa kutosha kwa Urusi. Wa kutosha, magaidi wamejaa Urusi wa Ukraine. Wanashikwa kila siku. Wanashikwa kila siku na KGB.
Ndio, ndio.
Muhusika wa tatu mbona mpa nafasi ndogo ni Marekani. Ndio maana baada ya Prigozhin kuingia kwenye mgogoro na Urusi, vyombo vya usalama vya Marekani,
Ndio.
walisema kwamba walisema hivi, iwe ni CIA, iwe ni FBI, iwe ni vyombo vyote vya usalama vya Marekani, iwe ndani, ni marufuku kudiskasi tukio ambalo limetokea nchini Urusi kati ya Putin na Prigozhin, ni marufuku kudiskasi.
Aha.
Walipiga marufuku mbona?
Kwa nini walifanya hivyo?
Wanajua wanachokifanya. Walipiga marufuku mbona? Marufuku kudiskasi mgogoro uko unaendelea kati ya Putin na Prigozhin, marufuku kudiskasi.
Ndio.
Si umeelewa? Sasa nakumbuka wiki mbili zilizopita serikali ya nani, bunge la Marekani, no, ikulu ya Marekani, White House, iliomba milioni 200 kutoka bunge la Marekani ili pesa hizi zitumike kwa ajili ya kupambana na Wagner bara Afrika.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu Prigozhin ndio hivyo, na hatuna uhakika sana, ila vyombo vimetangaza.
Kiuhalisia hata mimi kwa mujibu wa namna ambavyo ninavyoendesha na navyoiangalia, kama ndivyo hivyo, kama ameondoka jamaa akafariki, itakuwa mtono moja na wenyewe wa KGB wenyewe wamefanya kazi yao.
Lakini pia sikia nikwambia kitu kimoja, wanaosakamwa ni wale waanga wote.
Naam. Okay.
Wanaosakamwa ni makamanda wa Wagner.
Okay.
Kwa sababu bila Prigozhin na Dmitry Utkin, na ndio maana Vladimir Putin anaona wazi kabisa akimnyang'anya Prigozhin Wagner, yani itakuwa sio poa kabisa. Na akasema abadilishe uongozi, kuweka uongozi wengine wakati Prigozhin yupo, itakuwa sio poa kabisa. Umeona? Akajiondoa katika ufadhili, akawaachia kundi lao waendelee kufanya mambo yao. Haya.
Putin alijiondoa.
Prigozhin alilikataa ile kundi.
Ndio.
Alikataa, akasema mimi hili kundi haitambuliki Urusi, ndio maana wakaenda Belarusi.
Lakini sasa kwa mfano vifaa wanapata wapi hao jamaa? Ndege nini wanani na wapi?
Watumia za Urusi. Unajua Putin sio kama amewanyang'anya yale mavifaru yalikuwa anatumia yale Bakhmut, yale ameyachukua.
Ndio.
Lakini sehemu kubwa ya silaha ndogo ndogo amewaachia. Unafikiri Putin anakuwa hana hiana? Umeona? Kwa sababu lengo la Wagner pia si kulinda maslahi ya Urusi duniani kote.
Aha, okay.
Si umeelewa? Sasa pale kumbuka, wewe kwambie Surovikin Armageddon yule wa Syria amevuliwa nyadhifa zake zote.
Okay, alivuliwa zote.
Zote. Juu tarehe 20 na jana. Tarehe 20 ngapi? Tarehe 23. Na tarehe 22, 23 ndio ikatangazwa kwamba Surovikin wa aka Armageddon wa Syria amevuliwa nyaraka zake zote. Sawa. Haya, wiki
Ni jenerali yule, si ndio? Sio kama jenerali.
Ni general ndio?
Ndio. Sawa.
Sawa. Haya. Dmitry Utkin. Dmitry Utkin ni kamanda pia, naye ni general wa Urusi.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Ambaye alifanya kazi kubwa sana Donbass na Syria. Sawa. Alifunguliwa kesi mahakamani nchini Urusi.
Ndio. Ndio.
Sawa. Wote hawa ni watu wa karibu wa Prigozhin. Prigozhin mwenyewe akasema huyo kesi msimfungulie, mwacheni. Mwacheni. Na mimi nikazungumza kwamba, na nikasema siku moja kwamba kama Putin atamuondoa huyu bwana, kama atamuondoa huyu bwana, basi usalama wa Urusi ni mdogo sana. Lakini tunasubiri taarifa kamili kutoka huko kwao wenyewe, ndugu yangu.
Okay. Ndio.
Kwa hali husika ndo kama hiyo, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, ndugu yangu Putin.
Ndio.
Na watu wenyewe wanaoondoka ndo kama hao. Lakini pia na ndani ya Urusi, Vladimir Putin ndani ya Urusi pale ndani pale kile kitu ambacho amekalia Putin sio mtu wa michezo michezo kama nilivyoongea mwanzo mimi, hanaga maigizo.
Na
Lakini kesi ya kuuawa
Ndio.
kwa Prigozhin ni kesi moja ngumu sana ambapo hatuwezi pata majibu ya moja kwa moja.
Ndio.
Tunasema ameuawa kwa sababu ya ugomvi na Putin, sawa.
Okay. Na Putin.
Ameuawa kwa sababu alikuwa anatafutwa na Magharibi, sawa. Ameuawa na Zelensky, sawa. Ameuawa kwa sababu ya nature, cause and effect, kwamba ilibidi naye auawe kwa sababu naye pia kaua.
Sawa. Okay.
Kwa ndugu yangu, mimi nikushukuru.